Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Man amila li akhiratihi kafahu Allahu dunyahu. Man kana yuridu haratha ad-dunya, yule ambaye yataka hii dunia peke yake, yataka hii dunia peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala atampa tena kwa kadri anavyotaka yeye, si unavyotaka wewe. Yani wewe waitaka hii dunia, huitaki akhira, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kama alivyosema, ma nashau liman nurid, tunachokitaka sisi, tena kwa yule tunayemtaka kumpa. Waman arada al-akhirata wasa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Ama ukiitaka akhira, fa'inda Allahi thawabu ad-dunya wal akhirah, utapata hapa duniani. Nani ankwambia ati wewe ukitaka akhira hapo ishi na dhiki? Hebu mwaulize nyinyi, mwafikiria wale wanaotaka akhira, wanaoisoma dini yao, hawali mandi? Si ndio dunia hiyo? Hawali mabiriani na pilau kwa hawali. Mnaokula nyinyi tu, mnaokwenda mbio nyinyi ndio mwala tu peke yake. Bali wewe za kwenda mbio mpaka time pia ukiambiwa ya kula huna. Na mwenzako yule ambaye ameridhika kwa kile Allah alichomgawia, aikumbuka akhira yake, akala tu kama wewe unavyokula. Hakuna kitu utanyimwa katika hii dunia, si haram. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li'ibadi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu, angalia, fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Vitu vizuri vizuri hivyo, at-tayyibat min ar-rizq, vya wale walioamini hapa duniani, tena watapewa wao peke yao kule siku ya kiyama. Hapa manake pia kuna miji kafiri kafiri hula hula, mijitu miovu miovu pia hula kule, khalisat ni yao wao peke yao ndani ya pepo ya Allah. Kwa hakuna ulichoharamishiwa. Usione kuwa kwa ajili ya wewe kuitafuta akhira basi utakosa dunia. Kafahu Allahu dunyahu, Allah atakutosheleza dunia yako. Waman aslaha ma bainahu wa baina Allahi kafahu Allahu an-nasa, na mwenye kutengeneza alaka yake baina yeye na Allah, mafungamano yake baina yeye na Allah, Allah atamtosheleza na watu. Kwa hiyo wewe wataka kutoshelezwa na watu, mfikirie Mola wako tu wewe, swala zako, ibada zako wazifanya vipi, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwaangalie hawa watu, wewe jishughulishe na Mola wako, tengeneza uhusiano wako na Mola wako, Allah atakutosheleza hawa watu. Kisha wamalizia na tatu, waman aslaha sariratahu, na mwenye kuitengeneza siri yake, yani anapokuwa peke yake amtii Allah subhanahu wa ta'ala, aslaha Allahu alaniyatahu, na Allah atamtengenezea ule uwazi wake mbele za watu. Kama vile yeye amejitengeza wakati akiwa na siri yake, basi Allah pia atamtengenezea mambo yake akiwa mbele za watu. Haya mambo matatu.